Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya licha ya matendo yako
Hanifa, yani unaona uwepo wa mimi kuja hapa. Maanake kuja hapa ninamaanisha kabisa kwamba mimi nakupenda. Na moyo wangu unaamini kabisa nikiwa na wewe nitafarijika sana. Lakini ninachotaka mimi wewe utambue ni kwamba wewe ni mwanamke mzuri, tena mzuri sana. Licha ya uzuri tunaousema tu, wewe ni mwanamke muhimu na ni bora kwenye familia. Tena nikikupata mwanaume kama mimi ninayojua kupenda, matatizo yako yote yataisha. Hautakuwa na shida ya aina yoyote hizi zinazokukuta ninazozisikia mimi. Sijui unanielewa vizuri? Eh? Kuwa na haki. Hakuna mtu yoyote anayeweza kukupa furaha zaidi yangu. Amini Mudi yupo kwa ajili yako. Ushaelewa? Mudi hawezi kukaa mbali na wala Mudi.
Inuka, inuka juu. Tulia.
Mume wangu, hivi unajua huyu unamfanyia ni nani?
Nani wa nini? Au nani wote wanapokuwa katika misafara yao wanatumia STK au la, wanakuwa na mabodyguard, wanakuwa na farasi, wanakuwa wanajeshi. Nani gani? Ye nani? Ye anajua mie nani? Au wewe unaniona tu unanichukulia poa poa? Wewe ushawahi kujua mie nani? Ushawahi kuanza? Mie mwenyewe pia katika wanani na mie pia nipo Fabregas.
Mume wangu, mume wangu. Tuachane na hayo. Huyu mimi nimesoma naye kuanzia ngazi ya juu, mimi na kaka yangu. Na hivi ninavyokuambia yupo usalama wa taifa.
Eh, Kipaza. Usinichanganye. Mimi mahakamani sina haja ya kuja. Siji mahakamani kabisa.
Kaifa ndugu yangu.
Kaifa gani nina usemi mimi?
Kwanza pole.
Asante.
Maana sio kwa mifimbo ile nakwambia. Huyo babako mkwe sijui mjomba wako ndugu yangu anapiga utafikiri nyapala magereza. Pole ndugu.
Umeona fimbo tu.
Mimi sikucheki bwana, hapana.
Haya, leo umenitia nini? Maana kama ni hizo dili zako nishazichoka, sizitaki tena. Bwana ndio yake na ndoa yangu.
Hey, shoga yangu, mbona unataka kuniangusha? Sikiliza nikwambie. Sehemu yoyote ukitaka kula asali lazima akulume nyuki upate minundu. Hivyo nafikiri utachukua asali ya nyuki bila kupata nundu? Eh? Ii, tulia, tulia bibi. Hiyo ndo misukosuko, penye faida lazima upate hasara. Hasara yake ndo zile fimbo. Fimbo zimekuua au hizo fimbo ukienda huko unaona zitaonekana. Hamna kitakachoonekana chochote bibi. Mwendo ni hule hule.
Sasa nisikilize tu. Hiyo asali, sijui hasara, faida sizitaki. Kama unadili tafuta mwingine umpeleke. Ila kwa sasa hivi sikubali tena. Nitabaki tu na mume wangu.
Nasemaje? Huyo anafungwa. Afungwe. Kwa sasa mimi nifuate nini hapo sasa? Achana na huyo mwindi.
Anachokitaka yeye ni kuweka pesa yake mbele na akajua pesa yake itamkomboa. Hakuna mtuhumiwa hata mmoja alioingia kwenye mikono yangu alafu akabaki salama. Ananipigia mimi simu ananiambia anipe milioni 50. Eti milioni 50 ndiyo rushwa. Mimi nachukua rushwa? Wangapi nimewafunga mimi uko tayari na sijachukua rushwa. Mimi ni mzalendo katika nchi hii. Mimi nimeapa. Shahada yangu nimebandikwa na namba 1. Sasa kwa nini mimi huyo anisumbue kwa kiasi hicho? Nimesema afungwe. Ehe, nitahakikisha anafungwa. Nimemaliza na msinisumbue tena. Mkata simu manake naona na za ofisini zinaingia sasa.
Mkuu, mkubwa, askari, profesa, bwana oya. Yaani niko tayari kutii sheria bila shuruti. Utaangalia mwenyewe ni gereza gani litakalonipendeza. Ukipenda Keko, Hewala au Konga, sawa. Kama labda unaweza ukaona hapa karibu, unaweza ukanipeleka hata ile ya Tanga Maweni pale. Pia ni sawa, niko radhi kutumikia kifungo. Au la, nipeleke Segerea. Kuna ile nyingine ile wafungwa wanalima makabichi, sijui ni kwaje ile.
Mng'aro eh?
Mng'aru, hiyo hiyo. Mng'aru. Tudili na hiyo. Ha, jamani, balaa gani? Jana mbu siku nzi.
Wewe sikiliza nikwambie, huyo mume wako apecha lolo. Eh? Kujifunika hodi, kuvaa karibu. Ana nini huyo? Ana nini, ana nini dada Lulu? Hana lolote, hana mbele wala nyuma. Kitu gani kinachokubabaisha kuhusu huyo mume wako? Mimi nishakwambia mimi ndo nitamweka hapa. Mume wako akufanya chochote. Alafu sikiliza. Wewe usiogope dili letu liende hivi limenyooka. Ingekuwa kuogopa wangeogopa wavuvi wa baharini. Mtu baharini kuna misukosuko hivi, lakini kaanza kuvua tangu hajabale mpaka kabale, haja na utamvi na bado anavua. Kwa nini asiogope bahari? Unaogopa bakora shoga? He, ina maana uko kwenu hujawahi kupigwa. Alafu kingine nikwambie, yule bwana sasa alivyoniambia leo ana mifogo hivi, ana mihela. Alafu kasema anataka kukujengea nyumba kwenu. Hivi hutaki kwenda kutoa stori kwenu? Umekuja mara moja tu mjini, unarudisha majibu kijijini. Ulioni hilo dada? Afu wewe sijui ukoje hapa na unataka kuniangusha. Nakwambia ningekuwa ndo mimi dada msichana dada mimi. Hey, saizi nina magorofa bikauye mimi. Hivi kwa nini jua limenichwea mapema mimi? Kungekuwa kuna dawa za kurudisha usichana ningerudi, ningemchuna yule mpaka angekosa ngozi ya kukalia nje. We nini wewe? Tatizo lako nini kwanza?
Nisikilize mama. Hapa ninavyokuambia habari ya kwanza ifike kwa mjomba. Ili tunalifanya la pili. Sasa niende alafu hizo hela nizikose au hiyo nyumba nisijengewe. Nitadili na wewe maana haribu ndoa yangu.
Kidole na macho shoga we. Ukirudi huko mwenye Bikauye, nimepata mwenzio milioni 2 na kiwanja nishatumiwa nyumbani miela.
Tusiongee sana.
Hizo starehe zako ukizipata unafikiri miela yako ukipata mamako akilala kwenye jumba la kisasa nitaenda kulala mimi?
Yaishe basi, tusiongee sana, fanya vitendo.
Nitavifanya lakini sio nitishie. We nyauba nini wewe?
Ndo kama hivyo.
We wangu tu.
Sikutishia, nitadili na wewe.
Nakwambia hivi, kuku wangu mwenyewe kwanza manati ya nini? We lazima uingie tunduni, tutakukamatia humo humo. Kwa hiyo si tupo sawa ndugu yangu? Kuna neno tena hapo la kuongeza? Hamna eh? Sasa fanya haraka uende ukajiandae. Sawa eh? Na huyo mume wako kesho akikuletea zegele zegele mimi nitamjua cha kumfanya. Mimi ndo Bikauye bwana, hakugusi hata chembe.
He.
Ana nini yule?
Wewe jisema na maneno mengi, nitajiandaa.
Pachalele.
Yaani kesho.
Fanya haraka alafu umesikia? Si unalala huko huko eh? Ukirudi kituo cha kwanza kwangu bibi wewe, kwanza tuje tuzihesabu. Upo nyonyo? Ah, mama huyo. Mama naenda kuzizoa kesho mpana, nakwambia. Kama nitakuachia hata senti 5. Hivyo najua unanisikia, nitazichota hizo, mtaishia kula dagaa wewe na kamkisha wako.
Sikia Anifa. Mimi huyu sitadili naye. Wala hawezi kunisumbua. Sijui umeelewa? Wala sina adhabu ya kumpa. Ila zingatia maagizo niliyokupa.
Ya.
Yafanyie kazi.
Mimi pia nitaendelea kumwambia yafanyie kazi. Wewe fanyia kazi maagizo ya bro. Elewa. Sio unafanya fanya ujeuri. Watu wa serikali wanapokuamrisha unatakiwa ufanyie kazi.
Sikia.
Wewe tulia.
Natulia.
Fanyia kazi kila nilichokuelekeza. Kuwa makini, umenisikia?
Tupo vizuri.
Mimi naomba niondoke. Kuna kingine?
Hakuna baba.
Huyu mtadili naye mimi. Umeelewa? Nitadili naye wala usiwe na wasi. Kweli?
Asante. Wewe utunao. Balaa gani ili mtoto wa daruweshi? Kuna ile methali wanasema uking'atwa na nyoka ukiona jani unashtuka. Waongo. Ung'atwe na jani ili ukiona nyoka ushtuke. Jani litakushtuaje? Hey. Mke wangu, naam.
Hamna mume wangu. Ila usirudie vitu vingine sio vya kukurupukia.
Kweli. Pana funzo hapa, pana cha kujifunza hapa.
Mimi yule nimesoma naye.
Naona.
Nimesoma naye.
Mimi mwenyewe pia nilikuwepo humo humo, tumesoma wote. Sema tu sikutaka mnione. Nilikuwa najificha.
Ungeuponza leo.
Kweli hii nilikuwa naona live hii, bila chenga. Unauponza bila mnara. Hey! Kuna watu wana nyanzifa jamani. Hii ni nyanzifa kubwa, ni nyaraka. Hey, Mungu ananipenda mimi. Lakini hata najari basi baridi nitapambana naye showman kivyo vyote. Yaani hii ngoma ndio imeanza ng'adu kwa ng'adu. Siwezi kukubali. Niletee upolisi wake huko huko. Mbona kama nasikia anarudi. Mke wangu. Sio nitaishi naye vipi huyu? Chepuko polisi.
Mwaluvanda.
Rebecca,
Mwaluvanda mpenzi wangu, kwa nini unafanya hivyo?
unajua ukiuliza maswali halafu swali ukawa hujaliweka wazi, sidhani kama unataka kujibu jibu sahihi. Nafanya nini?
Najua unajua ulichokifanya, ila unajifanyisha tu kufanya kama hujui ulichokifanya. Mwaluvanda, mimi napiga simu zangu upokei, nakupigia simu zangu, natuma message, message zina deliver, lakini hutaki kujibu. Maana yako nini?
Okay, naomba nisamehe, samahani kwa hilo. Nilikuwa niko busy alafu nilikuwa na kikao na watu, so hivyo tu, naomba nisamehe.
Mwaluvanda, unajua licha ya kuwa wewe ni bosi wa mume wangu, lakini pia ni mpenzi wangu, nina madaraka na wewe unajua. Kwa hivyo kwa chochote kinachoniuzi juu ya maisha yako unaoishi, mimi lazima niongee. Nimekasirika sana na mfumo wako wa kutokupokea simu zangu na kujibu message.
Naomba nisamehe juu ya hilo.
Alafu juzi wakati tumekaa pale nje nilishika simu ya mke akamgisha ape yule. Nikaona message zako, sijachunguza sana kwa makini, lakini nimeona namba zako na message mmetumiana. Kuna nini kinaendelea baina yako wewe na yule msichana?
Meseji zangu mimi kutoka kwa nani?
Ape mke akamgisha ambaye tunaishi naye pale nyumbani.
Ha. Stop joking please. Unanitusi kiasi hicho? Yaani yule mwanamke ndio nitumiane naye message, mimi niwe busy kwa sababu yake yule? Hapana, labda umefananisha, sio mimi. Sio mimi baby.
Mwaluvanda. Mwaluvanda.
Pendo.
Mara ya tatu nakuita Mwaluvanda. Unajua naihatarisha ndoa yangu mimi na chumvi nyingi eh? Na hii yote nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Pendo, mbona leo umekuja na tuhuma nyingi sana? Halafu magomvi hayajengi mahusiano unajua. Mimi nakupenda sana. Na sipendi ukereke kiasi hicho. Labda nikwambie kitu kimoja cha msingi ambacho unatakiwa uweke katika akili yako. Mwaluvanda anachagua sana. Siwezi mimi kutumia na message mke kwa Mugisha hata siku moja. Nakupenda. Relax.
Sawa. Kwa kuwa dunia haina siri, nitafanya uchunguzi wangu mpaka nitagundua. Ila nakuapia, siku nikigundua kuna mchezo unaendelea baina yako wewe na yule mwanamke, I swear kitaumana.
Na haiwezi kutokea. Okay. Sawa basi, na kuna sehemu na wae. Naomba tuonane sijui baadaye. Utakuwa pale pale sijui au utanipigia simu, si ndio?
Nitakupa pale pale, lakini hakikisha 200,000 yangu naipata jioni ya leo.
Usijali. Cha kwanza ndio hicho. Na haitakaa mfuko wa nyuma. Nitaiweka hapa. Sawa.
Ah, hivi hivi.
Naondoka.
Ah.
Ila zingatia.
Basi.
Kitaumana nakwambia.
Ah, asante mama.
Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya. Ah, ah.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Panatosha. Unajua mimi mtaa huu hapa najulikana sana hapa. Alafu kuna macho ya watu, macho kuona hapa wewe. Unaweza kukutazama kashangaa taifa zote zimeenea.
Basi nipe hata mawazo, yani nisaidie nikifika naanzaje, sijalala nyumbani tangu jana. Na yote umeyataka wewe.
Unajua mrembo, jinsi ulivyokuwa unaongea kwa hasira nikajua siku kuna kitu gani kipya. Iko hivi. Hivi urembo wako wote bado unawaza cha kudanganya kweli wewe mtoto wa kike? Labda nikwambie kitu kimoja. Uongo hafundishwi mtu bwana. Unajua uongo ni kitu ambacho kila mtu ana uongo wake. Sasa nikikwambia uongo wangu mimi, yawezekana kule ukakosea ukabainika. Unaelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba uwe danganya unavyojua. Alafu mbona yule ni pimbi tu, unaona kabisa kwako ameuza kimapenzi. Hafanyi chochote yule. Eh? Eti. Wewe nafikiria ina shida bwana. Wewe ngoja tu nikupe shika. Then nafikiri tutawasiliana kwenye simu.
Ndo nini?
30,000.
Hey, jana tulikubalianaje? Uliniambia utanipa pesa nyingi na nikaacha kulala nyumbani kwangu.
Baby, mbona una haraka hivyo? Hivi unafikiri Mwaruvanda anaweza kasahau ahadi zake kweli? Labda nikwambie,
Kwanza hapo hapo. Haya vipi? Nyumba yetu ya kijijini ulisema utatujengea nyumba mpya, lakini mpaka sasa hivi sioni chochote. Kila nikikumbushia unanizungusha tu.
nabaki kusema kwamba huwa mimi sisemagi uongo. Unajua mimi umri wa kudanganya ushapita. Umri huu ni wa kusema ukweli tu. Ahadi zangu zote nitazitekeleza. Na nimekupa hiyo 30,000 ni matumizi ya leo na kesho tu. Tutaonana mpenzi wangu, si ndio?
Lakini sio hadi yetu.
Sawa, najua. Sasa basi naona mishipa na kutoka basi.
Yaani ningejua hata nisingelala.
Njoo.
Nini?
Nikwage.
Uniage nini?
Njoo ba baby bwana.
Sitaki, niache.
Hey. Bwana.
Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.